Na mtoto wa H Baba, by the way. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani? Mimi nakufahamu lakini kuna watu for the first time wanakuangalia hapo. Unaitwa nani?
Naitwa Tanzanite.
Wow, uko darasa ngapi Tanzanite?
La tano.
La tatu.
La tano.
Ah, la tano. Nice. Masomo gani ambayo huwa unapendelea sana darasani ya kusoma?
Hesabu, sayansi, uraia na maadili.
Uraia na?
Maadili.
Ah, okay, sawa. Matokeo yako mwisho ulikuwa mtu wangapi?
Sikumbuki.
Kumbuka ulikuwa wangapi?
Sikumbuki.
Au mama anajua? Eti mama alikuwa wangapi Tanzanite?
Si mwenyewe ndio alofanya mitihani ndio awaambie jamani.
Wengine watu wanawish kujua alikuwa wangapi. Au performance yake lakini iko vizuri.
Yeah, anafanya vizuri. Yes.
Sawa. Una ndoto za kuja kuwa nani baadaye? Daktari, mwanasheria, nesi, unataka kuja kuwa nani?
Miss Fashion.
Miss Fashion.
Ndio.
Ah, unapenda mambo ya fashion.
Ndio.
Mama, umeona Miss tunaye na tunatamba naye, eh?
Asome kwanza, mambo ya umisi ya baadaye sana.
Ah, lakini si ndoto, unajua dream. Wakina Flavia Matata wamekuwa wakubwa na wamesoma pia.
Inshallah Mungu atakapopanga itakuwa.
Nani anakuvutia zaidi kwenye masuala ya umisi?
Simjui Miss hata mmoja.
Ila unatamani tu kuwa miss.
Ndio.
Ah, okay, sawa. Unafahamu kama mama anaigiza, right?
Nafahamu.
Ukimwangalia mama anavyoigiza na yeye hujioni kuwa mwigizaji baadaye?
Naona napenda sana anavyoigiza na nafurahia.
Okay. Utamani siku moja uje kuwa kama mama na sisi tuangalie kwenye TV pale tunamwangalia Tanzanite yule.
Ndio. Ndio.
Okay. Usije kujaribu maigizo yote na mama labda kumuonesha kipaji chako cha kuigiza.
Ndio, katika channel ya Kibidu.
Oh, kumbe unaigiza.
Ndio.
Kumbe anaigiza na utuambii ndugu wetu kama anaigiza tumwangalie jamani.
Anaigiza igiza yeye.
Kweli vipaji huwa vipotei.
Hivyo hivyo anajitahidi, bado anaendelea kujifunza.
Sema wasema mtoto wa nyoka ni nyoka siku zote. Unashangaa na anakukalisha vya kurisi huwa vinazidi, Waswahili washasema hivyo.
Lolote linaweza kutokea kwa kweli. Yeah.
Unapomwangalia kuna namna watu ukimwangalia Tanzanite alafu kujiangalia zamani ulivyokuwa, kuna vitabia vyote labda pengine ameadapt kutoka kwako, anasema hivi vitabia nilikuwa navyo mimi zamani.
Vingi sana.
Tabia gani kubwa ambayo unahisi Tanzanite ameadapt kutoka kwako? Yaani wewe unayo na yeye anayo kwa udogo wake wale kwa nao.
Tia na tabia, yaani hata kama hapo unavyomuona anaongea lakini yani ana uoga fulani, ana aibu fulani hivi. Yeah.
Okay.
Na sio kupenda kuongea sana mbele za watu. Yes.
Oh, sawa. Kwa hiyo hiyo kitu amechukua kutoka kwako.
Yeah.
Tabia gani nyingine ambayo ulikuwa nao udogoni na ujanja ujanja afu naye kaibeba anasema huyu ni mimi. Kwa hata kiipiga tu anasema hapa anadanganya huyu.
Tunajuana wenyewe.
Kwa kuna tabia fulani hivi anavyo anasema huyu kabisa ni mimi enzi hizo. Okay.
Yeah.
Na ujanja wako fulani hivi kama unakuja afu nakataa.
Si utoto katika kukua.
Yeah.
Katika kukua kuna mambo mengi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ulikuwa kijana, mwanao bado binti mdogo sana. Unahisi utakuwa mama namna gani kwa sababu anazidi kukua na yeye ujanja unazidi kuwa ujanja. Naamini kuna ujanja ulikuwa unapitia zamani, socks imepotea, unasema ah, nilimwazima mtu fulani nikakimbia nayo. Unahisi utakuja kuwa mama namna gani kwa sababu unapokuwa unamjua mwanao kuna kuteleza, kuna nini, utakuwa mama namna gani? Rafiki ama ndo African mamas? Viboko ndo tunaelezana baadaye.
Of course mimi ni rafiki yake. Rafiki yake sana, tunaongea mengi na najaribu sana kuwa karibu yake ili aweze kuwa free pia kunieleza changamoto yoyote ambayo anaweza kupitia katika maisha yake. Lakini kupiga, mimi napiga.
Right? Okay.
Yaani sio mama wa hivyo, yani kwamba eti ndo tuchekeane tu muda wote. Ah, napiga na mwenyewe anajua napiga kweli kweli.
Okay. Sawa.
Yaani kipigwa na kipata sasa.
Okay. Kuna mtoto wa H Baba by the way. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani? Mimi nakufahamu lakini kuna watu for the first time wanakuangalia hapo. Unaitwa nani?
Naitwa Tanzanite.
Wow, uko darasa ngapi Tanzanite?
La tano.
La tatu.
La tano.
Ah, la tano. Nice. Masomo gani ambayo huwa unapendelea sana darasani ya kusoma?
Hesabu, sayansi, Uraia na maadili.
Uraia na?
Maadili.
Ah, okay, sawa. Matokeo ya mwisho ilikuwa mtu wangapi?
Sikumbuki.
Kumbuka ulikuwa wangapi?
Sikumbuki.
Au mama anajua? Eti mama alikuwa wangapi Tanzanite?
Si mwenyewe ndio alofanya mitihani ndio awaambie jamani.
Pengine watu wanawish kujua alikuwa wangapi. Au performance yake lakini iko vizuri.
Yeah, anafanya vizuri. Yes.
Sawa. Una ndoto za kuja kuwa nani baadaye? Daktari, mwanasheria, nesi, unataka kuja kuwa nani?
Miss Fashion.
Miss Fashion.
Ndio.
Ah, unapenda mambo ya fashion.
Ndio.
Mama, umeona Miss tunaye na tunatamba naye, eh?
Asome kwanza, mambo ya umisi au baadaye sana.
Ah, lakini si ndoto, unajua dream. Wakina Flavia Matata wamekuwa wakubwa na wamesoma pia.
Inshallah Mungu atakapopanga itakuwa.
Nani anakuvutia zaidi kwenye masuala ya umisi?
Sijui Miss hata mmoja.
Hiyo unatamani tu kuwa miss.
Ndio.
Ah, okay, sawa. Unafahamu kama mama anaigiza, right?
Nafahamu.
Ukimwangalia mama anavyoigiza na yeye hujioni kuwa mwigizaji baadaye?
Naona napenda sana anavyoigiza na nafurahia.
Okay. Utamani siku moja uje kuwa kama mama na sisi tukaangalia kwenye TV pale tunamwangalia Tanzanite yule.
Ndio. Ndio.
Okay. Usije kujaribu maigizo yote na mama, labda kumuonesha kipaji chako cha kuigiza.
Ndio, katika channel ya Kibidu.
Oh, kumbe unaigiza.
Ndio.
Kumbe anaigiza na utuambii ndugu wetu kama anaigiza tumwangalie jamani.
Anaigiza igiza yeye.
Kweli vipaji huwa vipotei.
Hivyo hivyo anajitahidi, bado anaendelea kujifunza.
Sema wasema mtoto wa nyoka ni nyoka siku zote. Unashangaa na anakukalisha, vya kurisi huwa vinazidi, Waswahili washasema hivyo.
Lolote linaweza kutokea kwa kweli. Yeah.
Unapomwangalia kuna namna watu ukimwangalia Tanzanite alafu kujiangalia zamani ulivyokuwa, kuna vitabia vyote labda pengine ameadapt kutoka kwako, anasema hivi vitabia nilikuwa navyo mimi zamani.
Vingi sana.
Tabia gani kubwa ambayo unahisi Tanzanite ameadapt kutoka kwako? Yaani wewe unayo na yeye anayo kwa udogo wake wale kwa nao.
Tia na tabia, yaani hata kama hapo unavyomuona anaongea lakini yani ana uoga fulani, ana aibu fulani hivi. Yeah.
Okay.
Na sio kupenda kuongea sana mbele za watu. Yes.
Ah, sawa. Kwa hiyo hiyo kitu amechukua kutoka kwako.
Yeah.
Tabia gani nyingine ambayo ulikuwa nao udogoni na ujanja ujanja afu naye kaibeba, anasema huyu ni mimi. Kwa hata akiipiga tu anasema hapa anadanganya huyu.
Tunajuana wenyewe.
Kwa kuna tabia fulani hivi anavyo, anasema huyu kabisa ni mimi enzi hizo.